Nilipokuwa naeleza masala ya udhu, mmoja akaniuliza, sisi twenda kuswali msikitini na ulizungumza kwenye udhu kwamba ni lazima, niliposoma ile hadithi ya kwamba Ibn Abbasi rasha alma na mahali pengine waghasalahuma, kasema kwamba ni lazima maguu yaoshwe japokuwa kuyanyunyizia maji. Akasema huku Saudia na Khalij 99 watu wapukusa kwenye soksi, na ukataja wewe kwamba haifai. Sasa sisi tukienda msikitini twaweza kufuata? Nikamwambia ikiwa mtu hana swala huwezi kufuata, huna jamaa. Sasa suali ni kwamba utajuaje kama huyu ameosha miguu au amepukusa? Nikamwambia kitu cha rahisi ni kumwangalia amevaa soksi. Kama amevaa soksi, afadhali usimfuate, kwa sababu imekuwa ni ada sasa, na hakuna wajihi wowote madhehebu yoyote, kwa sababu udhu ni lazima uoshe miguu. Iko masala kupukusa maguu, si kupangusa soksi. Idha kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Sasa wa arjulakum, lakini waweza kusema wa arjulikum, unafahamu pale ukapukusa kama ulivyopukusa kichwa, lakini ni miguu, si juu ya soksi. Haikuja waji, kuna waji ilokuja madhhabi yengine wameshika kwamba wapukuse maguu, hakuna kupukusa nini. Sasa watu hubabaishwa na masala ya khufain, hofu mbili, wakatukua kwamba khufain zile soksi ni khufeni. Soksi haziwezi kuwa ni hofu, kwa sababu hofu ni kwamba hazivuji maji. Kisha hofu ni kwamba zina sharuti yake, yaumun wa leila, kwa yule mtu ni mkazi. Wewe wakaa Mombasa, siku za baridi, huwezi unavaa, unatawadha, kisha wakati ukiingia wakati kama ni adhuhuri ni alasiri, unatawadha kisha unapukusa juu ya hofu zile, lakini zile hofu hazivuji maji, ngozi haivuji maji. Na sababu ya hofu ni kwamba zijaribu kukuziwia na baridi. Taban siku hizi ziko wametengeneza hofu kama soksi tu, lakini sio zile soksi wavaazo watu. Ziko so, uvaa zile nino stocking zake, lakini sio stocking zile ambazo zauzwa madukani. Hizo ukatia maji haziwezi kuvuja. Kisha ni yaumun wa laila, baada ya siku ya pili watawadha tena, wavaa tena ile soksi, ikiwa ni musafiri ndio siku tatu. Sasa hapa sijui wametoa wajihi gani, mahali gani? Hakuna. Huyu mwenye kitabu kile tulichokisoma Umdatul Ahkami, Ibn Uthaymin, katika kuitafsiri hadithi wailun lilaqabi, kuna Mwenyezi Mungu atawatia motoni watu ambao kwamba wao hupukusa.
Amekuwa mkali sana Ibn Taymin, Ibn Uthaymin. Huyu ni mwanachuoni wa Saudi, katika kitabu chake Umdatul Ahkami, ya sherehe ya Umdatul Ahkami, ameeleza hadithi hii ni kwamba na madhhabi yote manne lazima uoshe miguu. Sijui yatoka wapi, nimetafuta sana, sijui kama pengine Albani naye ni mtu mmoja matata, pengine iko neno, lakini na lau kama Albani alifanya hivyo angekuwa kushambuliwa kitambo. Kwamba mmoja aitwa Hassan Sagafu pale Urdun, angekuwa ashamrudi, lakini sidhani kama Albani atasema hivyo. Hawezi kwenda kinyume na Imam Ahmad, hawezi kwenda kinyume na Shafii. Kwa hivyo masala ya kupukusa kwenye soksi ni masala ya matata. Wale ambao kwamba wako kule hawawezi kumfuata imamu kama amevaa soksi, kwa sababu aweza kuwa na yeye pia pengine kupunguza.